Uhali gani mwanafamilia wa Mbayu TV, karibu katika taarifa za kimichezo ambazo tunakuwa tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa tulizo nazo hivi sasa ni kwamba klabu ya JKT Tanzania imetamba kuiduaza Simba Sports Club katika mchezo wa kufunga pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa kesho Jumanne Mei 28 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo utaanza kurindima majira ya saa 10 jioni. Utakuwa na malengo makuu mawili tofauti, ambapo kwa upande wa Simba Sports Club watahitaji kushinda ili kuendelea kuifukuzia nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu dhidi ya Azam FC, ambapo zote zikiwa na alama 66 kwa kila mmoja hivi sasa, ambapo kwa upande wa JKT Tanzania wenye alama 32 watahitaji kuibuka na ushindi katika mchezo huo ili kujiondoa katika eneo la hatari kwenye msimamo wa ligi hiyo kwa kuepuka kucheza playoff, wakiacha Kagera Sugar kwa tofauti ya alama moja, ambapo malengo yote hayo mawili tofauti yanaonesha ushindani gani katika mchezo huo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka nchini Tanzania, huku JKT Tanzania wakitumia kurasa zao za mitandao ya kijamii kutamba kushinda na kuiduaza Simba Sports Club, ambapo kupitia ukurasa wao wa Instagram JKT Tanzania wameandika kwamba wapo tayari wanakwenda kuwafurahisha mashabiki zao, ambapo wanasema na nukuu, mchezo muhimu sana kwetu dhidi ya Simba Sports Club. Tunaenda kufunga msimu kwa surprise kubwa kwa mashabiki wetu, ambapo wenyewe wanachokiombea hapa ni kwamba wanakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu, ambapo wanasema tuwaambie tu mechi hii kuna mkubwa atang'ang'aniwa. Wao ndo wanasema hivyo kwamba wanakwenda kumng'ang'ania Simba Sports Club. Ni mchezo ambao unasema utakuwa ni mgumu, mchezo ambao utakuwa una ushindani na mchezo ambao utakuwa una mvuto, ukizingatia vilabu vyote hivi vina malengo yao tofauti kabisa. Simba Sports Club wanahitaji kumaliza ligi katika nafasi ya pili ili kupata nafasi ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2024 2025, huku JKT wao wanakwepa kucheza playoff ili unaweza ukacheza playoff ukaanguka moja kwa moja championship. Sasa wanaogopa hili swala, ndio maana wanasema wanakwenda kumng'ang'ania Simba Sports Club. Unajua hizi tambo bwana zinazosemwa hizi, unajua zipo. Unajua mechi za mwisho hizi kwa vilabu ni ngumu sana, yani kwa kila timu hizi mechi ni ngumu. Huwezi ukasema kwamba kwa upande wa Simba Sports Club unaweza ukasema kuna urahisi ama kuna wepesi wa kuibuka na matokeo katika mchezo huu. Jambo hilo hapana. Jambo la kusema kwamba kwa JKT Tanzania kuna wepesi ama kuna urahisi wa kuibuka na matokeo katika mchezo huu kama ambavyo wanasema wanakwenda kung'ang'ania Simba, sio jambo rahisi, lakini ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Yule ambaye ataweza kujiandaa vizuri na ambaye ataweza kuchanga karata zake vizuri, basi anaweza kuibuka na matokeo katika mchezo huu. Na huu ni kama unaelekea kwenye michezo ya fainali. Unajua ni mchezo wa mwisho wa kufunga ligi, lakini sio kwamba unafunga ligi kwa maana ushafanya mambo yako mwanzoni. Hapana. Unakwenda kufunga ligi lakini bado una uhitaji wa kitu haujakitimiza bado. Kwa hiyo ni kama mchezo wa fainali hivi, mchezo wa mwisho ambao lazima upate matokeo ili kuweza kukipata kile ambacho unakihitaji. Na kwa Simba Sports Club naona ana mlima mkubwa sana. Manake yeye sio kwamba kupata ushindi tu katika mchezo huu. Anaweza akapata ushindi, Azam FC akapoteza. Kwa maana hiyo Simba Sports Club anahitaji kupata ushindi, lakini pia anahitaji kumwombea njaa Azam FC. La sivyo Simba Sports Club anahitajika kupata ushindi, na sio ushindi tu, ushindi wa mabao mengi, huku akimwacha Azam FC apate ushindi wa mabao machache, naye Simba aweze kumzidi Azam FC. Anazidiwa takriban mabao 10, kwa anahitaji kupata zaidi ya mabao 10 kuweza kusalia katika nafasi ya pili ama kumaliza ligi akiwa nafasi ya pili. Ni jambo gumu sana kwa Simba Sports Club, lakini hii tunasema haijaisha mpaka ishe. Wenyewe wanasema Simba Sports Club kwamba hili jambo litakwenda kuisha kesho majira ya saa 12 pale ambapo watakuwa na matokeo ya sehemu zote, ndipo watakapokubali kwamba wao msimu ujao watakwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa hivi sasa wao bado na matumaini ya klabu bingwa. Nao JKT Tanzania katika mchezo huu wanasema kwamba wao wanamaliza ligi bila kucheza playoff. Maana yake wakishinda katika mchezo huu watafikisha jumla ya alama 35 ambazo zitakuwa zimewapandisha juu zaidi, ambapo watakuwa wamejiweka nyuma kidogo, huku wakiendelea kuombea matokeo mabaya kwa wenzao waweze kupoteza ama waweze kufanya vibaya, ili wao waweze kukaa sehemu salama katika msimamo wa ligi kuu na waweze kumaliza ligi salama, huku wakienda kuseti mipango yao kuelekea msimu ujao. Na haya mambo unajua yanatokea kwa sababu gani? Timu zinakuwa zinavyoanza ligi hazijajiandaa vizuri, hazina mipango mizuri. Unajua ukishafanya mambo yako safi kabisa, inapofika mwishoni hapo unakuwa huna mawazo. Kwa Simba Sports Club tushazoea katika michezo hii ya mwisho waga wanatumia wachezaji wao wale ambao hawajapata nafasi katika msimu Hawajacheza mechi nyingi za msimu, lakini hivi sasa wanahitaji matokeo. Huwezi ukasema unaenda kutumia wachezaji ambao hawajapata nafasi kwenye msimu, maana yake unakwenda kujaribu wachezaji. Lazima unaingia hapa ukiwa na first 11 yako wachezaji ambayo unawaamini, ukiwapa nafasi basi moja kwa moja na kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo naona kuna ugumu kwa Simba Sports Club, na naona kwa Simba Sports Club kuna sehemu waliteleza katika hii misimu kadhaa. Manake mpaka wamefikia hapa si sehemu ambayo tumezoea kuwaona. Simba Sports Club walikuwa wanamaliza ligi kwa tofauti ya zaidi ya alama 10 na mtu ambaye anamfuatia, zaidi ya alama 5 na mtu anayemfuatia, lakini hivi sasa mambo yamewawia vigumu. Wao ndio wanapambana kuhakikisha kwamba wanang'ang'ania nafasi ya pili. Jambo la aibu, Simba Sports Club wanapaswa kujibadilisha wao, wachezaji pamoja na mashabiki, kuhakikisha kwamba wanaitetea Simba yao ili iweze kurudi katika ule ubora ambao tumezoea kuuona. E bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Eden. Nakumbusha tena, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata kule ili tuweze kuwa tunakupatia taarifa kwa wakati kabisa. Mtazamaji wetu, ni haki yako hiyo.